Ujumbe wa maafisa kutoka mamlaka ya wanyamapori nchini TAWA na wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI wako mkoani Katavi kutafuta suluhisho la kudumu la wanyama jamii ya viboko bwawa la Milala. Ujumbe huu umekuja na suluhisho la kudumu la kuondoa kero ya wananchi dhidi ya wanyama jamii ya viboko bwawa la Milala wilayani Mpanda.
Kwa sababu mazoezi kama haya ya kuhamisha wanyama mara nyingi yamefanyika sehemu nyingi, na tuna uzoefu kwamba lengo la kufanya zoezi ni kufanikiwa na sio kufeli.
Leo tuko hapa na tunataka twende kwa kasi inayotakiwa kuhakikisha kwamba tunaondoa viboko walioko hapa.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya wanyamapori TAWA, Meja Jenerali Hamisi Simfuko, amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba wanyama jamii ya viboko watahamishwa.
La muhimu ni kwamba hii kazi itafanyika. Hilo ndio nataka kuambia wananchi kwamba hii kazi itafanyika na itafanyika kwa mafanikio kwa njia yote vile. Unajua, Amiri Jeshi Mkuu akitoa amri lazima itekelezwe, na sisi tutaitekeleza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera ameiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda mjini kuweka miundombinu madhubuti ya kuzuia viboko wasirejee tena bwawani.
Tutaondoa viboko sawa, lakini bado tunatakiwa sasa tulizungushie fence ili viboko wasiweze kuingia tena.
Tunaishukuru sana serikali na hasa tunamshukuru sana ujio wa Rais umeweza kufanikisha hili zoezi. Alipokuja ameagiza na leo hii tunaona kabisa utekelezaji unafanyika na wametuahidi kwamba watatekeleza hili jambo kwa uharaka zaidi.
Katika uvunaji, sababu katika uvunaji wanawabeba hawa viboko. Kwa hiyo ingekuwa sio vibaya sana walau sasa hata sindano hiyo ya ganzi, basi siku moja sindano ya moto ikapita, ya risasi ya moto, kwa maana watu wakala kanyama kipindi wanabeba.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.